Usitegemee kumwona Harmonize akiwasapoti wasanii wake wa Konde Music Worldwide kwa nguvu kubwa kama ambavyo alikuwa anafanya zamani kipindi kile wanatoka. Hiki ni kitu ambacho amekiandika yeye mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ameweka hii kupitia Insta story, ujumbe unaosomeka kwamba KondeGang is the number one record label now. You guys made it. Ni wakati wa wasanii kuendelea kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kutuonyesha walichonacho. Atakayepatia nitampongeza kama msanii mwenzangu, atakayekosea nitamshauri kama msanii mwenzangu. Brother, usitegemee kuona content za wasanii wa KondeGang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Them all superstars. It's a time now dropping my music in peace. Miss Bantu out now, link in my bio. So hapa kwa hiki ambacho anakiandika ni kwamba usitegemee kuona akiweka content nyingi za wasanii wa Konde Music Worldwide kama ambavyo walikuwa wanafanya zamani kipindi wanaanza ama wanatoka. Sasa hivi anasema kwamba KondeGang ndo record label namba 1 na imetengeneza superstars ambao wana uwezo wa kujisimamia wao wenyewe na kuonyesha mashabiki kile ambacho wanacho. Nadhani hapa tumepata picha ya kile ambacho kimetokea wakati Ibraah anatoa albamu yake mpya King of New School. Nakumbuka nilimuuliza hata Ibraah hapa, mbona hakujafanyika uzinduzi, hakuna promotion kubwa kama ambavyo watu walitegemea ama tumezoea kuona wasanii wengine wakifanya, especially ule special ambao unawekwa kwenye album ya kwanza ya msanii. Kuna nguvu kubwa sana huwa inatumika especially kwa wasanii ambao wanatoka katika hizi lebo kubwa. Sasa hiki ambacho anakiandika Harmonize nadhani kinaleta majibu ya yale maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu sasa hivi ukipita kwenye page yake sio kwamba hawasapoti wasanii wa Konde Music Worldwide, ila hafanyi kwa nguvu kama ilivyokuwa zamani. So anasema kwamba hawa wote ni mastaa sasa hivi na wana uwezo wa kujisimamia wenyewe ama kupush kazi zao wenyewe chini ya record label hii ya Konde Music Worldwide. Na yeye sasa hivi anawatreat kama wasanii wenzake, sio tena vijana wake. Nadhani kwa tafsiri hiyo ndio ambayo tunaweza tukasema kutokana na hiki ambacho amekiandika hapa. Anyway, ni namna ambavyo pengine ameamua kuendesha kimfumo huu na kuwatengenezea huo ukubwa ambao anaamini wanaweza wakawa wanajipushi wao wenyewe, mbali na kuwa lebo inawasupport, ila yeye kama Harmonize kuendelea kutumia peji zake, platform zake kuwasupport ni kitu ambacho atakipunguza na yeye kwa sababu ana muziki ama miziki ya kuwapa mashabiki zake. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.